Ya kwamba kesho majira kama haya chakula kitakuwa kingi katika Samaria. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ni mtu ambaye akitamka kitu kinakuwa. Sasa ninachotaka nikwambie ni kitu gani? Si kila wakati Mungu atataka utembee naye kwa namna hiyo. Ikafika wakati Elisha anamwangalia, alipomwona yule mama anakuja kwa mbali, akasema kuna kitu kinaonekana kimetokea. Lakini Mungu akamficha Elisha kumwambia ni nini kilichotokea. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza akaamua akakuficha tu. Si kwamba umetenda dhambi. Mungu akaficha usijue. Kwa Mungu akamficha Elisha, hakujua shida yule mama. Anamwambia kuna jambo gani inaonekana moyo wako ni kama una huzuni, ni kama kuna jambo la kukufadhaisha. Yule mama anasema ni kweli, lakini hasemi naye kwamba ni nini kinachonifadhaisha. Elisha akawa anahangaika, kutakuwa kuna tatizo gani? Mungu hasemi. Elisha akamwambia mtumishi wake, hebu nenda, kimbia, nenda mpaka kwa yule mtoto kule nyumbani. Nenda kwa yule mtoto. Alafu ukimkuta yule mtoto, of course baadaye alikuja kupata taarifa kutoka kwa mfanyakazi wa yule mama. Kwa hiyo akamwambia kimbia, nenda kamwekee fimbo kichwani kwake kwenye paji la uso yule mtoto, wakati mimi niko njiani nakuja. Kwa hiyo Elisha akajua tu yule mtoto ikiwezekana anaumwa, yuko kwenye hali ngumu sana. Lakini kwa sababu Mungu amezoea kutembea na mimi ninalosema na linakuwa, akamwambia mfanyakazi wake, chukua hii fimbo, nenda kamwekee kwenye paji la uso. Alafu ukimwekea yule mtoto atapona. Alafu mimi na huyu mama tunakuja. Kwa hiyo Elisha anaenda kwa ujasiri, anajua ya kwamba chochote kilichotokea huko Mungu ataenda kufanya na yule mtoto atakuwa mzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema yule bwana akakimbia akaenda akamwekea yule mtoto fimbo kichwani. Lakini ngoma ikawa wapi? Bado yule mtoto amekufa vile vile. Yule bwana akatoka akaanza kukimbia kuwafuata tena, akakutana naye njiani, akamwambia niambie kilichotokea. Anajua atakutana na ushuhuda kwamba nimemwekea fimbo kichwani yule mtoto kapona. Shangaa anambia nimemwekea fimbo lakini bado yule mtoto kafa vile vile. Elisha akaona hii ngoma sio ya kawaida. Hebu sema sio ya kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko matakatifu yanasema Elisha akaenda akafika kwenye ile nyumba. Alipofika akaonyeshwa kwamba yule mtoto amelala yuko mahali hapo. Maandiko yanasema Elisha akawafukuza wote watoke nje. Akajifungia mule ndani yeye na yule mtoto. Sasa unajua tafsiri yake ni nini? Elisha akaona hapa kuna aibu inaweza ikatokea. Kwa sababu tayari nimetumia ujuzi wangu ninavyotumia, kama wakati mwingine huyu mtoto hajafufuka. Mungu, hapa kuna shule gani unataka unipe? Sasa hii shule ninayotaka kuipitia isije ikawa kwa aibu yangu. Kwa akafunga milango ili asitokee mtu wa kuingia kule ndani, asije akaona Elisha anavyohangaika aombe kwa staili gani. Kwa Elisha kama ni kutembea kule ndani, akaanza kutembea anashika ukuta. Kwa jina la Yesu akafufuka. Kila akitembea anaona hapati connection. Anahangaika kwa kila namna anavyojua. Anaona hii ngoma bado iko pale pale. Sema iko pale pale. Elisha huyu huyu ambaye Mungu anamtumia kwa matendo makubwa ya miujiza. Lengo la hili somo ninalotaka nikwambie ni nini? Mungu anaweza akaanza kutembea na wewe kwa miujiza ya hatari sana. Usizoelee zoelee, yaani ukajua tu kama nilivyofanya jana nitafanya na leo. Hapana. Kuna wakati Mungu hataki ufanye kama ulivyozoea. Kuna wakati Mungu anaweza akanyamaza asikupe taarifa yoyote. Maandiko yanasema baadaye ndipo Elisha akapanda juu ya yule mtoto. Anasema akaweka mikono yake juu ya mikono yake, uso wake juu ya uso wake. Yaani inamaanisha ameomba kwa staili zote kashindwa, akaamua aombe kwa staili ambayo hajawahi kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa staili ambayo hajawahi kuomba wala hajawahi kusikia. Yamkini hii ya kutumia fimbo alisikia habari za kina Musa huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Akajua itafanyika tu. Hata Musa alitumia fimbo bwana. Kama siku ya leo ambapo unaweza ukatumia mafuta ukatumia maji. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yalisema ukiwa na mgonjwa mpake mafuta naye atapona. Kwa hiyo unatoka na ule ule muujiza unaenda utapaka mafuta mzee, ndoo ya lita 20 itaisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama Mungu hajakuambia utumie mbinu hiyo kuomba au kwenye jambo lolote lile, tafuta kwanza kusikia Mungu anataka uombe kwa namna gani. Yaani ukiona akili zako zimegoma, sio kwamba mwisho umefika wa wewe kudhalilika. Mungu anataka ujue ya kwamba sio Mungu wa kuzoelewa. Maandiko yanasema Elisha alipolala juu ya yule mtoto akaendelea kuomba, akaendelea kuomba. Baadaye kwa mbali akahisi kama kuna joto limeanza kutokea ndani ya mwili wa yule mtoto. Aliposikia kale kajoto kwa mbali kameanza kutokea, kamoyo kake kakaruka ndani, akasema hii staili niliyoitumia hii ndio yenyewe hii.
Elisha ndo anafungua mlango, anatoka kifua mbele kwamba Mungu niliye naye ni Mungu mkuu, lakini jasho lilimtoka kwenye kile chumba cha maombi.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu tunaye Mungu basi tunaweza tukaamua tukafanya vyovyote tunavyotaka. Ndugu yangu, unaweza ukafika stage ukaona hii ngoma imegonga mwamba. Sio kwamba uwezo wa Mungu umegonga mwamba, isipokuwa tu umezoelea yale maombi ambayo umezoea kuomba. Umezoea kuona Mungu akifanya kama ulivyozoea kuona anafanya. Mungu anataka umtafute kwa namna nyingine tena, na anataka ajue kwamba miujiza ili kutendeka sio rahisi rahisi. Kuna gharama inayoingia mpaka Mungu kutenda hiyo miujiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa Mungu atakapokupa neema ukaingia kwenye hii hatua ya nne, usisahau hili somo maisha yako yote.
Amen. Amina.
Usisahau. Wala unapoenda kumwombea Mungu mtu, usisahau ya kwamba Mungu ana namna zake za kufanya zilizo za tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kupa ushuhuda wa mwisho. Mara kadhaa niliwaona malaika wakiwa na namna tofauti tofauti. Lakini kuna wakati nikamwona malaika. Na hiyo tumezoea ukiambiwa malaika, hivi nimesema malaika, umepata picha amevaa nguo gani? Kavaa kama kanzu nyeupe, malaika mweupe kama mzungu au Mwarabu fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wakati fulani nikimuuliza Mungu juu ya habari ya utumishi aliyonipa, nikimtafuta Mungu juu ya habari ya kazi iliyoko mbele yangu, nikitafuta uthibitisho kwamba je, Mungu ni kweli umeniridhia au la. Wakati nikiendelea na maombi, ghafla nikaona, yaani niko kitandani kwangu, alafu nikaona kama nyumba tuliyokuwa tunakaa ilikuwa haina fence ya ukuta, lakini nikaona kama vile nyumba tuliyokuwa tunakaa ina fence ya ukuta. Alafu nikaona katika ile nguzo moja ya fence ya ule ukuta akatokea malaika mmoja amevaa, ni mweusi kwanza kama mimi, lakini amevaa suti nyeusi dark blue, akaenda akatua juu ya ile nguzo. Na kwa mara yangu ya kwanza kumuona malaika mwenye mabawa, sijawahi kumuona malaika mwenye mabawa nje ya yule. Sasa napokuambia hivi inamaanisha nimewahi kuona malaika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama hujawahi kuona malaika, nakupa hii chachu ya kwamba endelea kuchochea. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikamwona malaika amevaa nguo za blue, malaika mweusi ana mabawa, ametua juu ya ile nguzo ya ule ukuta. Alafu yule malaika akawa akiniangalia. Mimi nimelala kwenye chumba changu ni kama namwangalia kwa dirishani namna hii. Alafu naye akawa akiniangalia yule malaika. Wakati naendelea kutafakari kwamba huyu ni malaika, na mbona ni malaika mweusi, mbona amevaa suti za blue? Wakati nikiendelea kutafakari, yule malaika akapaa akaondoka. Nilikaa kama siku tatu sipati tafsiri za ile kitu. Nakumbuka siku moja nimetoka hapa kanisani nikiendelea kumuuliza Mungu ya kwamba sielewi ulikuwa ukisema nini na mimi. Najua ya kwamba kuna message imebebwa pale, lakini mbona sielewi maana yake ni nini? Wakati nikiendelea kumuuliza Mungu namna hiyo, nakumbuka nilifika mitaa pale, wale wakongwe tunapotea kwa Makubeni, kuna sehemu moja ina minyaa minyaa pale. Wakati nimefika mitaa pale, Mungu akaniambia rangi alizovaa yule malaika. Sasa aliponiambia habari ya rangi, nilikuwa sijawahi kupata hii elimu kwamba kumbe rangi inaweza ikawa imebeba message fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa aliponiambia habari ya rangi, mnaipata wapi basi? Asante Mungu kwa maarifa aliyotupa na teknolojia tulizonazo. Nikaingia kwenye Google haraka kwamba rangi ya blue inamaanisha kitu gani. Nikakutana na ujumbe wao, be strong and courageous. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani uwe hodari, uwe na moyo wa ushujaa. Maana yake ni nini? Mungu amekuridhia, isipokuwa na kutaka uwe hodari katika safari ulionayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ninachotaka nikwambie tu, watumishi wa Mungu tumeitwa na Mungu. Tunahitaji kukaa sawa sawa na Mungu ili tusikie anasema nini. Na tukishasikia Mungu anasema nini juu ya maisha yetu, tunatakiwa tuanze kutembea kwa imani juu ya kile Mungu anachotuambia.
Amina.
Yaani hakitakuja kutokea maishani mwako kama hutatembea kwa imani.
Ah, kabisa.
Zaidi hapo utabaki, huwa napenda kusema utabaki kama mtabangi anayesema ninaenda South wakati nauli ya kufika town hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ninachomaanisha ni kitu gani watu wa Mungu? Tumeitwa na Mungu, ni kweli tumeokoka. Hakuna mtu aliyeokoka ambaye Mungu hajamkusudia ufalme. Mungu anasema msiogope enyi kundi dogo, maana Mungu wenu amewaahidia ufalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa anazungumza na kila aliyeamini, kila aliyenyenyekea na kukubali kuonekana kama vile ni mdogo, ni mtu asiyefaa. Mungu anasema amekuahidia ufalme. Sasa ili upate ufalme ni lazima utembee kwenye hizi hatua.
Amina.
Ni lazima ukubali kukaa katika uwepo wa Mungu.
Amina.
Yaani kuja kwako kanisani namna hii sio bure, na wala usiache kuingia hemani mwa Bwana.
Amina.
Maana unapoingia katika hema ya Mungu Unakutana na vitu Mungu anakusemesha. Mungu anataka kusogeza hatua nyingine ya kwamba hata wewe nimekubariki, usiangalie hali ulionayo, unao uwezo wa kuwa na upako zaidi ya Eliya. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anatutazama kwa namna hiyo, isipokuwa anataka tuende kwenye hizi hatua. Anza kutembea kwa imani ile kitu Mungu anachosema na wewe. Anza kutoa hata sadaka za imani, unatoa mbegu katika kile kitu Mungu alichosema na wewe. Anza kufanya matendo ya imani kwenye hiko Mungu anachokusemesha.
Amina.
Ndio kusudi la hili somo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Ukiona mnajiita mfadhili Mtanzania, ni kitu Mungu kaiweka ndani yangu. Ni kitu Mungu kaniweka ndani yangu. Na wala sio kitu nakifanya kwa kubahatisha bahatisha. Sifanyi kwa kubahatisha. Ninafanya kwa kuwa katika uwepo wa Mungu. Mungu alinionyesha picha ya kuwahudumia maelfu ya vijana katika uso wa nchi.
Amina. Amina.
Sasa naanzaje kuwafikia maelfu ya vijana katika uso wa nchi? Mimi lazima nianze kutembea kwa imani.
Amina.
Nikianza kutembea kwa imani, sielewi nitatokea wapi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani sielewi nitatokea wapi, sielewi ukuta unadondoka dakika ya ngapi. Ninachokijua ya kwamba Mungu aliyesema na mimi ni Mungu aliye hai.
Amina.
Kama alivyosema na watumishi wake wakina Elia, wakina Musa, wakina nani, ndivyo alivyosema na mimi. Na uhakika hiki alichosema na mimi kabla sijaingia ardhini kitatokea.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hatua inayofuata ni ya mimi kuanza kutembea kwa imani. Ni ya mimi kuendelea kuweka bidii kwenye kitu Mungu alichokisema. Haijalishi matusi ninayokutana nayo njiani, haijalishi maneno ya wana wa manabii wanayoyasema, haijalishi ninakutana na changamoto gani, experience za watu waliofeli njiani, haijalishi. Ninachokiangalia ni kile Mungu alichokiweka ndani yangu. Nina uhakika ya kwamba Mungu aliye hai atahakikisha hiki kitu kimekuwa cha kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ninavyotamani na Mungu anavyotamani ingie kwako. Usitembee kama tu wengine wanavyotembea. Anza kutembea kwa imani juu ya hayo mambo. Lakini uwe na uhakika hata kama utafika kwenye ngazi ya Mungu kutembea na wewe kwa ishara na miujiza, haina maana hutakutana na changamoto. Kuna wakati utahitaji kujifungia chumbani ili isije ikawa aibu watu wakaangalia jinsi unavyohangaika kumtafuta Mungu. Maana watu wanaweza wakasema tayari Mungu kamwacha. Hana Mungu, Mungu alishaondoka, alishamwacha. Kumbe sivyo, Mungu anataka akufundishe kitu kingine. Kwa kuna wakati utahitaji kujifungia peke yako chumbani, uombe kwa staili zote unazojua kuomba. Yaani kuna yale maombi ya kumwambia rafiki yako kwamba aisee, hebu nisaidie tuombe jambo fulani. Ni vyema na inapendeza kabisa. Lakini kuna wakati itafika unapaswa kujifungia peke yako, wala huhitaji kuwa na Gehazi kule chumbani. Tupa wote wakae nje huko. Ingia peke yako kwenye kile chumba, likabili tatizo ukiwa peke yako na Mungu wako. Alafu anza kumwambia Mungu, omba kwa staili zote unazojua kuomba.
Amina.
Omba kwa staili zote.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwa kadri utakavyokuwa ukiendelea kuomba, kwa kadri utakavyokuwa ukiendelea kupress on, ndivyo kuta zitakavyoanza kuachia maishani mwako.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa mtu wa Mungu, ondoka na hii message siku ya leo. Hizi ni hatua kuu nne ambazo ukitaka uende na Mungu kwa staili za ajabu maishani mwako lazima uzipitie. Na ukae ukijua ya kwamba mkusanyiko wa shuhuda zako mpaka utakapokufa haujafungwa ndani ya siku moja au haujafungwa ndani ya mwaka mmoja. Ni mkusanyiko wa siku zote za maisha yako ndizo zinazotengeneza shuhuda za maisha yako.
Amina.
Kwa hiyo kila unapoishi kaa ukijua Mungu uko naye, na siku usiyoidhania Mungu ataachilia muujiza wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusimame wote tumshukuru Mungu kwa ajili ya hili. Lakini pia kama kuna mahali ambapo ulikuwa unaona kama nafsi inataka kuinama, hebu ikatae. Tafuta kuingia tena katika uwepo wa Bwana. Tafuta tena Betheli yako. Ingia katika uwepo wa Bwana. Ingia katika maombi, ukiwa kanisani, ukiwa nyumbani, mahali popote pale unapokuwa, ingia katika maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ingia katika maombi. Alafu utakapoingia kwenye hayo maombi, ingia ukiwa na uhakika ya kwamba Mungu
Mahali walipo, mahali popote, ewe nyoka ulipojificha, mahali popote ulipokaa, mtego wowote ulioweka mbele yetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunakujia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo tunakujia kwa uweza wa jina la Yesu, tunakujia kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunakukabili kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru ewe shetani, achilia.
Kupiga